رمضان تجلى.
Asalamu alaikum mtazamaji, popote pale unapotegea Wazo la Ramadhan. Jana tulizungumza na wafanyikazi wa Bahari FM na walitueleza changamoto wanazokumbana nazo katika kazi zao za utangazaji, haswa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Hii leo basi tumepata fursa ya kuzungumza naye Sheikh Muhammad Athman na anatueleza namna tunavyoweza kutekeleza ibada yetu ya funga na wakati huo huo kutoweza kupita mipaka ya dini.
Mtu akiandikwa kazi lazima kuna masharti na majukumu, hii yafaa, hii haifai. Na siku zote sisi tunasema kuwa mtu lazima aweke dini yake mbele. Ikiwa Uislamu wake ndo mbele, ndo mwanzo, basi awe ni mwenye kufanya hivyo. Na ikiwa labda hakufahamu au hakuweka mbele, wakati ameingia amepata nafasi ile, basi aombe yale maombi yake ya kuweza kuhudumia dini yake na ahudumie vile vile kazi yake, kwa sababu ni haki ya kila mtu kidini na haki ya kila mtu kikazi, awe ni mwenye kupewa huduma sawa. Kwa hivyo Muislamu anapopata challenge kama hizi, au ni mwenye waomba wale matajiri wake na wakubwa zake, kwa mimi katika dini yangu hili nimekatazwa, nipe lingine lolote ambalo naweza nikalifanya kuliko hili. Na ikiwa ile dharura itaondoka baadaye, inshallah ataendelea mbele. Na mara nyingi Muislamu huwa mara kwanza yeye hataki kujitokeza. Inalotakikana mtu ajitokeze mwanzo, aseme mimi ni Muislamu na hii yafaa katika Uislamu na hii haifai katika Uislamu. Lile ambalo linafaa, mashallah, yani kila mtu anajua sasa hivi Waislamu lipi la haramu na lipi la haramu la halali. Kwa hivyo Muislamu anatakiwa ajiweke mbele na ajitokeze bila kuona haya, kwa sababu at the end of the day, mwisho wa siku yeye atakuwa ni Muislamu, badala awe ni mwenye kunungunika na kulaumu matajiri wake au waajiri wake. Ni uzuri aweko wazi, na wale waajiri nafikiri inshallah watakuwa ni watu wenye kufahamu na kumwelewa kwa huyu ni Muislamu, tunahitaji service yake, tunahitaji huduma yake.
Sisi kama watangazaji hususan msimu huu wa Ramadhani ni kuwa hatuwezi tukacheza Qur'ani na kaswida throughout, kwa sababu wasikilizaji wetu wamechanganyika, wengine ni Waislamu na wengine ni Wakristo. Lakini ni kazi, tutafanya nini? Mwisho wa siku Mwenyezi Mungu ndio muamuzi.
Muziki katika Uislamu una sehemu mbili. Kuna muziki ambao umekatazwa kabisa, ambao ndani yake kuna vyombo vile na maneno ya ambayo yanakwenda kinyume na maadili ya jamii, haya imekatazwa kabisa. Ama yale ambayo yana maadili mazuri ya kuweza kueneza yani faida katika mujtama, namna ya kueleza watu wanafaa kuishi na kulea watoto wao, hili ni jambo ambalo linapendekezwa Muislamu kuwa na nyimbo kama zile ambazo zitakuwa zikisaidia jamii yetu. Almuhimu ni kuwa Muislamu anatakiwa awe ni mwenye kujieleza na afahamike kwa njia nzuri, bila kupandisha hasira, bila kupandisha ghadhabu, bila kutoa maneno ambayo yataharibu ile sifa yake na muamala mzuri na watu wengine. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe ufahamu wa mambo mengi ambayo yanatukabili katika nchi yetu, katika jamii yetu na katika kazini kwetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
رمضان تجلى وابتسما، طوبى للعبد إذا اغتنما.